Hujambo na karibu katika matangazo ya rubaa za kimataifa kutoka ARUSHA One Radio. Mimi ni Awadhi Rashid. Tuandikie maoni yako kupitia comment na tutayasoma na tutafanyia kazi. Nikualike pia kuendelea kusubscribe katika ukurasa wetu huu wa YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka. Karibu tuanze taarifa zetu. Mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza yameingia hatua mbaya zaidi, yakiua makumi ya raia na kuongeza mateso kwa wakazi waliozingirwa katika ukanda huo. Tangu alfajiri ya leo Jumapili, Wapalestina wasiopungua 18 wameuawa, na hii inakuja siku moja tu baada ya wengine 77 kuuawa, wakiwemo watu 11 waliokuwa wakisubiri msaada wa chakula. Mashambulizi hayo yamelenga maeneo yenye msongamano mkubwa, yakiwemo masoko na hema za wakimbizi katika mji wa Gaza na Jabalia. Mashahidi wamesema mabomu yamefagia kabisa makazi na kusababisha hofu kubwa, huku wakosoaji wakipambana kuokoa manusura chini ya vifusi. Wizara ya Afya ya Gaza imeripoti kwamba watu wengine 10 wakiwemo watoto watatu wamefariki kwa njaa ndani ya saa 24 zilizopita kutokana na ukosefu wa chakula na maji. Wakati malori machache ya msaada yakiingia Gaza, bei za bidhaa kibiashara ziko juu mno na wengi hawawezi kumudu. Wakazi wengi wamekuwa wakizunguka na vyungu vitupu wakitafuta chakula kwa ajili ya familia zao. Hakuna sehemu salama. Kila mara mabomu yanapolenga hifadhi za wakimbizi, wakazi wanazidi kuwa na hofu kubwa, kwani hawana pa kukimbilia. Mbali na Gaza, jeshi la Israeli limefanya mashambulizi ya anga kusini mwa Lebanoni likilenga maeneo ya Nabet, Ali Aili Tahir na Apa na Bathiad kwa madai kuwa yalikuwa kambi za Hezbollah. Shirika la habari la Lebanoni limesema nyumba zilitikisika kutokana na milipuko, huku kombora moja likianguka barabarani bila kulipuka. Nchini Yemen, kundi la Houthi limeapa kulipiza kisasi baada ya kuthibitisha kwamba Waziri Mkuu Ahmed Al-Rahawi na maafisa wengine wa serikali waliuawa kwenye shambulio la anga lililofanywa na Israel mjini Sanaa. Jeshi la Israel limetangaza kifo cha mwanajeshi mmoja kutokana na majibizano ya risasi kusini mwa Gaza na kupeleka jumla wanajeshi waliouawa tangu mwezi Oktoba mwaka 2023 kufikia 900. Huko Tel Aviv, maelfu ya waandamanaji wakiwemo familia za mateka wamejitokeza barabarani wakimtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kukomesha vita na kufanya makubaliano ya kubadilishana mateka. Familia hizo zimesema zina hofu kuwa mashambulizi yanayoendelea yatagharimu maisha walioko mikononi mwa Hamas. Mwandishi maarufu wa Israel Gideon Levy ameandika kuwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Rais wa Marekani Donald Trump wanastahili kupewa tuzo ya mauaji ya kimbari, akidai Trump angeweza kumaliza vita hivi kwa simu moja tu, lakini badala yake ameendelea kufadhili na kuunga mkono mashine ya kivita ya Israel inayoshikwa na Netanyahu. Barani Ulaya, mawaziri wa mambo ya kigeni Umoja wa Ulaya walijadili vikwazo dhidi ya Israel, lakini maamuzi yamekwama kutokana na mgawanyiko mkubwa, huku Ujerumani ikipinga kusitishwa kwa ufadhili wa utafiti na teknolojia na makampuni ya Kiisrael. Wakati huo huo, wanaharakati wa kimataifa wamezindua msafara mkubwa wa meli za msaada kuelekea Gaza kutoka Barcelona, Hispania, ukiongozwa na mwanaharakati wa mazingira Greta Thunberg. Meli zaidi zinatarajiwa kuondoka kutoka Tunisia mnamo Septemba 4 mwaka huu, waandaaji wakisema lengo ni kuvunja mzingiro haramu wa Israel dhidi ya watu wa Gaza. Hasira dhidi ya vita hivi zimeenea kote duniani. Huko Frankfurt, Ujerumani, takribani watu 10,000 wameshiriki maandamano ya mshikamano na watu wa Palestina. Huko Venice, Italia, waandamanaji walitumia tamasha la filamu kuvuta macho ya dunia kuhusiana na kinachoendelea Gaza. Huko Santiago, Chile, jamii kubwa ya Kipalestina na wanaharakati wengine walifanya matembezi ya usiku wakisema wanaleta mwanga kwa Gaza inayopambana na giza. Mashambulizi ya Israeli Gaza yamegeuka kuwa janga la kibinadamu, yakichukua maisha ya mamia ya raia, huku njaa na ukosefu wa hifadhi vikiongeza maumivu kila siku. Licha ya hasira na maandamano duniani kote, mgawanyiko wa kisiasa nchini Marekani na Ulaya unaendelea kuruhusu jeshi la Israel kuendeleza operesheni zake katika ukanda huo. Na tukitoka huko Mashariki ya Kati sasa tuelekee Jakarta, Indonesia, ambapo rais wa taifa hilo Prabowo Subianto ameahirisha safari yake ya kwenda China baada ya maandamano ya kupinga serikali kusambaa kote nchini humo na kupelekea ghasia na vifo. Wakati huo huo, kampuni ya mitandao ya kijamii ya TikTok imesitisha huduma yake ya matangazo ya moja kwa moja, yani live, nchini humo, ikitaja ongezeko la vurugu kama sababu ya kufanya uamuzi huo. Taarifa kutoka mamlaka zinasema watu watatu wamefariki baada ya jengo la bunge la mkoa Makas Sulawesi Kusini kuchomwa moto na waandamanaji siku ya Ijumaa. Maandamano haya yalianza wiki hii jijini Jakarta baada ya kuripotiwa kwamba wabunge wa taifa hilo 580 wamepokea posho ya makazi ya rupia milioni 50 kwa mwezi, takriban na sawa na dola 375 kando ya mishahara yao ya kawaida. Wananchi wengi wameona hatua hiyo kama ubadhirifu mkubwa, hasa wakati gharama za maisha na ukosefu wa ajira vikiongezeka. Hali ilizidi kuchacha baada ya video kusambaa ikionyesha kifo cha dereva wa pikipiki wa huduma za mtandaoni Afan Kurniawan mwenye umri wa miaka 21 aliyeuawa na gari la polisi jijini Jakarta, tukio hilo likiibua hasira kubwa dhidi ya vyombo vya usalama. Waandamanaji wamevamia na kuchoma moto majengo ya mabunge katika mikoa ya West Nusa Tenggara, Pelagon, Siron huko magharibi mwa Indonesia. Katika mji mkuu Jakarta, umati pia ulivamia na kupora mali nyumbani kwa mbunge wa chama cha Nasdem Ahmad Sahroni, ambaye awali alikashifu wakosoaji wa posho za wabunge kwa maneno aliyotajwa kuwa ya dharau. Msemaji wa Rais Prasetyo Hadi amesema Rais Prabowo ameomba radhi kwa kutohudhuria kongamano la kibiashara huko China, akisisitiza kuwa anataka kufuatilia hali nchini kwake moja kwa moja na kutafuta suluhisho bora zaidi. Rais Prabowo alikuwa amepangiwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa Shanghai mjini Tianjin na kushiriki gwaride la Victory Day la kumbukumbu ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Hata hivyo, pamoja na kutoa pole kwa familia ya dereva aliyeaga, rais pia amewataka wakuu wa jeshi la polisi kuchukua hatua thabiti ili kurejesha utulivu. Shirika la Amnesty International la Indonesia limekosoa hatua za serikali ikisema inaonekana inataka kudhibiti simulizi na maandamano badala ya kushughulikia malalamiko halisi ya wananchi. Shirika hilo pia limeonya kwamba serikali inarudisha mbinu za enzi ya zamani kwa kuongeza ushawishi wa jeshi kwenye maisha ya kiraia kupitia sheria mpya. Hali hii imekuwa mtihani mkubwa wa kwanza kwa utawala wa karibu mwaka mmoja wa Rais Prabowo, huku maandamano yakizidi kuenea na maandalizi ya maandamano mapya yakiendelea kupangwa katika miji mbalimbali ya Indonesia. Tukitoka huko Indonesia sasa tuelekee kule China, ambapo Rais wa Urusi Vladimir Putin amekemea kile alichokiita ni ukoloni wa kifedha wa kisasa unaoendeshwa na nchi za magharibi kupitia mfumo wa kifedha wa kimataifa, akisema unatumiwa kama silaha ya vikwazo na ushawishi wa kisiasa dhidi ya mataifa yanayojitokeza kuupinga. Akizungumza na shirika la habari la serikali ya China Xinhua, Rais Putin amesema kuwa Urusi na China zinashirikiana kusukuma mageuzi ya Benki ya Dunia na shirika la kifedha duniani IMF ili kuhakikisha usawa wa kweli. Ni lazima kukomesha matumizi ya fedha kama chombo cha ukoloni wa kisasa. Mfumo mpya wa kifedha lazima uwe wa uwazi, wa haki na unaotoa nafasi sawa kwa mataifa yote, alisema Rais Putin. Rais Putin anaanza ziara ya siku 4 nchini China kuanzia leo Jumapili, katika kile ambacho ikulu ya Urusi Kremlin imeeleza kuwa ni ziara isiyo na mfano katika uhusiano wa mataifa hayo mawili. Rais Putin atahudhuria pia mkutano wa kilele wa Shanghai mjini Tianjin kabla ya kuelekea Beijing kwa mazungumzo na Rais Xi Jinping na kushiriki gwaride kubwa la kumbukumbu ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. China, mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa Urusi, imekuwa tegemeo muhimu baada ya nchi za magharibi kuikatia Moscow uhusiano wa kifedha kufuatia operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine mwaka 2022. Mwaka 2024 biashara kati ya mataifa hayo mawili ilifikia rekodi ya dola bilioni 245, huku zaidi ya asilimia kubwa miamala ikifanyika kwa ruble na yuan ya China. Urusi ndo muuzaji mkubwa wa mafuta na gesi kwa China, na pande hizo mbili zinaendelea kushirikiana katika kuondoa vizuizi vya biashara na kujenga mfumo wa kifedha unaojitegemea. Rais Putin na Xi walitangaza ushirikiano wa kimkakati usiokuwa na mipaka mwaka 2022 na tayari wamekutana zaidi ya mara 40 katika muongo mmoja uliopita. Hata hivyo, hotuba ya Rais Putin inakuja wakati uchumi wa Urusi ukikabiliwa na changamoto kubwa, vikwazo vya nchi za magharibi, gharama za vita vya Ukraine na hatari ya kuingia katika mdororo mkubwa wa uchumi. Licha hayo, Putin alisema ana imani kuwa urafiki wa Moscow na China utaimarisha ustawi wa mataifa hayo na kusaidia kujenga mfumo wa dunia yenye usawa zaidi kwa manufaa ya wote. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Yemen, ambapo viongozi wa Houthi nchini Yemen wamesema watachukua hatua za kulipiza kisasi kufuatia kuuawa kwa waziri mkuu wao Ahmed Al-Rahawi pamoja na maafisa wengine wa juu serikalini.
Katika shambulio la anga lililofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel mjini Sanaa siku ya Alhamisi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Houthi kupitia televisheni yao, shambulio hilo lililenga kikao cha mawaziri kilichokuwa kimeitishwa kwa ajili ya kufanya tathmini ya shughuli za serikali. Kikao hicho pia kilihudhuriwa na maafisa waliokuwa wakifuatilia hotuba ya kiongozi wa kundi hilo. Rais wa Baraza Kuu la Kisiasa la Houthi Mahdi al-Mashat alisema katika ujumbe wa video, "Tunamwahidi Mwenyezi Mungu, watu wa Yemen na familia za mashujaa wetu kuwa tutalipiza kisasi na majeraha haya tutayageuza kuwa ushindi." Mwisho wa kunukuu. Waziri wa ulinzi wa Houthi Jenerali Mohamed Nasir Al-Afit ameongeza kuwa kundi hilo limejiandaa kwa viwango vyote kukabiliana na kile alichokiita uadui wa Kizayuni unaoungwa mkono na Marekani. Kwa upande wake, Israel kupitia waziri wake wa ulinzi Israel Katz imethibitisha operesheni hiyo ikisema jeshi la anga la Israel limepiga pigo lisilo na kifani kwa uongozi wa Houthi. Katz amesema na nanukuu, "Waziri mkuu wa Houthi, mawaziri wake wengi tu na viongozi wengine wa ngazi ya juu wameondolewa. Nilitahadharisha kuwa baada ya tauni ya Gaza ingebaki tauni ya wazaliwa wa kwanza, na sasa tumetekeleza onyo hilo." Mwisho wa kunukuu. Kuuawa kwa waziri mkuu Al-Rahawi kunafanya yeye kuwa kiongozi wa ngazi ya juu zaidi wa Houthi kuuawa na Israel katika kampeni yake ya kuwadhoofisha washirika wakuu wa Iran katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Katika miaka miwili ya vita vya Gaza, Israel imekuwa ikiwalenga viongozi wakuu wa makundi yanayounga mkono Iran. Mwaka uliopita Israel ikimuua kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran, Iran, kisha kumwangamiza kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah mjini Beirut. Mapema mwaka huu Israel ilimuua kiongozi wa Hamas ndani ya Gaza Yahya Sinwar na baadaye kaka yake Muhammad Sinwar. Hapo awali Israel ilikuwa ikishambulia zaidi malengo ya kijeshi na miundombinu ya Houthi, lakini shambulio la Alhamisi limeonekana kuashiria mabadiliko ya mkakati likilenga moja kwa moja uongozi wa juu wa kisiasa wa waasi hao. Mbali na makao ya rais, jeshi la anga la Israel IDF lilishambulia pia kambi ya kijeshi, vituo viwili vya umeme na ghala la mafuta. Houthi walitoa mji mkuu wa Sanaa mwaka 2014 na kuiondoa serikali inayotambuliwa kimataifa ya Rais Mansur Hadi. Licha ya mashambulizi makubwa ya muungano ulioongozwa na Saudi Arabia, kundi hilo limeendelea kudhibiti maeneo makubwa ya kaskazini mwa Yemen na kuimarisha nguvu zake. Shambulio hili linaweza kuongeza mvutano wa kimataifa, hususan kutokana na mashambulizi ya Houthi dhidi ya meli katika Bahari Nyekundu na kurusha makombora kuelekea Israel kwa madai ya kuunga mkono wa Palestina. Na huu ndio mwisho wa matangazo ya rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid. Tuachie maoni yako, lakini vile vile nakukumbusha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema.